Wazee wa kundi la Kiama Kia Ma katika jamii ya Agikuyu wameshikilia msimamo wao kwamba tohara ya kimila imeegemezwa katika Ukristo na kuna haja kubwa ya utamaduni kufundishwa kwa vijana, somo ambalo kanisa haliwezi kutoa.
We know that the developed countries are actually spending a lot of money trying to preserve what they have, what is left of their culture. We still have an opportunity of preserving ours.
Hisia za wazee wa Agikuyu huko Nyeri zinaungwa mkono na mzazi mmoja ambaye mtoto wake wa kiume alipashwa tohara kwa njia ya kitamaduni.
Hao watoto wetu hata Kikuyu hawajui. 99% hawajui Kikuyu. So naona kumleta hapa kuna mambo mingi amejua ya Wakikuyu ambapo mimi mzazi siwezi fanya ajue.
Kwa kuzingatia mtaala mpya wa elimu, wazee wa Agikuyu wanahisi kuwa vijana wa kiume watakuwa tayari kupashwa tohara baada ya kumaliza masomo yao ya gredi ya 9 badala ya gredi ya 6.
Huyo ni mtoto mdogo sana, unless tusikiza serikali iamue na isikizane na wazazi, tuseme sasa unless akiwa grade 9 hapo ndio atakuwa mtoto mzima.
Pendekezo hilo limetolewa wakati wa hafla ya kuachiliwa kwa zaidi ya vijana 100 ambao wametahiriwa huko Kieni, kaunti ya Nyeri.
It is very, very important as leaders that we come up with policies and legal and legislative framework that will support cultural groups that are working towards the preservation of their culture, and I think this is one of them.
Huko Gatundu Kusini, Baraza la Kitaifa la Wazee likiongozwa na Kongo Muigai linasema mila kuu za Kikuyu zinasahaulika wakati vijana wanapotahiriwa kanisani.
One of the reasons we circumcise a boy is to remove him from the influence of the mother. So the church will bring the Mothers Union and the Women Guild to come and cook for them. And that's wrong, because these boys, you might think they are young boys, but they are not.
Mwenyekiti wa kundi la Kiama Kia Ma kaunti ya Kiambu, Njoroge Minae, anasema kufikia sasa shirika hilo limewatahiri zaidi ya vijana 7,000. Wazee hao wameonyesha nia ya dhati sio tu kuwafunza maadili ya kitamaduni wavulana wanaopashwa tohara, bali pia kushiriki katika vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya, hasa miongoni mwa vijana katika eneo la Mlima Kenya.
Wazazi tunawasihi huyo mtoto hata akipata tabu asiogereshe hiyo mtoto, apigie simu yule chairman alikuwa na hao watoto kwenye hiyo kiganda.
That's why we want to cancel these young people when they are young, because this is where they are ensnared.
Ben Kerera, K24, Nairobi.